Hali gani mtazamaji wa Mbogwe Media TV, leo nimekuletea mkeka ama majina ya wanachama wa CCM walioteuliwa kugombea nafasi ya udiwani wa kata mbalimbali zilizoko ndani ya jimbo la Mbogwe. Namba moja ni kata ya Masumbwe, aliyeteuliwa kugombea nafasi ya udiwani kupitia tiketi ya CCM ni ndugu Peter Emmanuel Mnunke atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Oktoba 2025. Kata ya pili ni kata ya Nyakafulu. Kata ya Nyakafulu, aliyeteuliwa kugombea kata ya Nyakafulu ni ndugu Vincent Yatuba Salawa. Kata ya tatu ni kata ya Lugunga, aliyeteuliwa kugombea nafasi ya udiwani katika kata hiyo ni ndugu Enoch John Maguru atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba 2025. Kata namba 4 ni kata ya Bukandwe, aliyeteuliwa kugombea nafasi ya udiwani wa kata hiyo ni ndugu Paulo Rafaeli Shahani ambaye itapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba 2025. Kata ya tano ni kata ya Omolwa, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi ya udiwani wa kata hiyo ni ndugu Pili Mesha Kinjile atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwezi Oktoba 2025. Kata ya sita ni kata ya Iponya, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni ndugu Shija Shitungulu Ndaki atakayepeperusha bendera ya CCM kwa ngazi ya udiwani wa kata ya Iponya. Kata ya saba ni kata ya Nyasato, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya kata hiyo ni ndugu Meshak Leonard Mganga. Kata ya nane ni kata ya Bunigonzi, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya CCM ngazi ya udiwani ni ndugu Sylvester John Ntugwa. Kata ya tisa ni kata ya Nanda, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba ni ndugu Fikiri William Fante kwa nafasi ya udiwani. Kata namba 10 ni kata ya Mbogwe. Kata hiyo imeshikiliwa na aliyekuwa diwani wa kata hiyo ndugu Nsika Sizia Mnisela ndiye aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya CCM ifikapo mwezi Oktoba 2025. Kata ya 11 ni kata ya Lulembela, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani ni ndugu Musa Edmundi Masaga atakayepeperusha bendera ya CCM mwezi Oktoba 2025. Namba 12 ni kata ya Ikunguigazi, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya CCM kwa nafasi ya udiwani ni ndugu Faustin Kapolu Gonela. Kata namba 13 ni kata ya Ikobe, nafasi iliyochukuliwa kata ya Ikobe, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba ni ndugu Salome Lucas Sendeu. Kata namba 14 ni kata ya Ilolangulu, kata inayoshikiliwa na mwenyeji wa kata hiyo aliyekuwa diwani ndugu Kabula Ndabacha Simon ndiye aliyeteuliwa kupeperusha kwa mara nyingine bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani. Kata ya 15 ni kata ya Isebia. Kata hii aliyeteuliwa ni ndugu George Masolwa Mbapula, diwani anayetetea nafasi yake kwa mara nyingine. Kata ya 16 ni kata ya Ngemo, aliyeteuliwa kugombea nafasi ya udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni ndugu Waruna Robert Kasuruzu. Huyo ndiye atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ngemo kwa nafasi ya udiwani ifikapo Oktoba 2025. Na kata ya mwisho ni kata ya Ushirika ambayo ni kata ya 17, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni ndugu Deogratias Filipo Shayo. Haya ndiyo majina ya wanachama wa CCM walioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwezi Oktoba 2025. Miongoni mwa wanachama 17 kutoka kata 17 walioteuliwa ambazo zimeweza kurudisha wagombea wake katika nafasi ya udiwani, ikiwemo kata ya Lugunga ambayo imeshikiliwa kwa mara nyingine na ndugu Enoch John Maguru aliyeamua kushikilia nafasi hiyo kwa mara nyingine kuipeperusha bendera ya CCM. Kata nyingine Bunigonzi, kata ambayo imeendelea kushikiliwa na Sylvester John Ntugo kwa mara nyingine. Lakini kata nyingine ni kata ya Mbogwe ambayo imeshikiliwa na mwenyeji wa kata hiyo ama aliyekuwa anatetea nafasi hiyo ndugu Nsika Sizia Mnisela. Kata nyingine ambayo imefanikiwa kurudisha mgombea wake ni kata ya Ilolangulu kwa maana ya aliyekuwa anatetea nafasi ya udiwani. Aliyerudishwa ni ndugu Kabula Ndabacha Simon. Ni diwani anayetetea kwa nafasi nyingine kata hiyo ya Ilolangulu. Lakini kata nyingine ni kata ya Isebia ambayo imeshikiliwa tena na ndugu George Masoro Ambapula aliyekuwa anatetea nafasi kwa mara nyingine. Kata nyingine ni kata ya Ushirika ambayo ndugu Deogratias Philipo Shayo ameendelea kutetea nafasi yake kwa mara nyingine akipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Ushirika mwezi Oktoba. Endelea kuwa nasi Mbogwe Media TV, tutaendelea kukupa update zote zinazoendelea kuhusu matokeo mbalimbali za wagombea kupitia nafasi nyingine za ubunge ndani ya wilaya ya Mbogwe na mkoa wa Geita. Ifikapo tarehe 21, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya Chama cha Mapinduzi Taifa itakaa kikao cha uteuzi ama kuteua uteuzi wa majina ya wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania, ambapo tarehe 22 ndio itakuwa ni siku rasmi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoa jina moja ama kuteua jina moja la mgombea. Hii ni Mbogwe Media, mimi naitwa Comrade Waziri Jumanne Waziri Mfianchi Tanzania.